School for the Blind.
Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jengo moja la shule ya msingi ya Melgwit katika eneo la Olmoran, kaunti ya Laikipia limeteketezwa na wavamizi alasiri ya leo, siku moja tu baada ya Baraza la Kitaifa kuhusu Usalama kutangaza eneo hilo kuwa lenye utovu wa usalama na kuanzisha operesheni kubwa kuwasaka wavamizi ambao wamekuwa wakiwahangaisha wenyeji. Kulikuwa na makabiliano makali ya risasi kati ya wavamizi hao na maafisa wa usalama baada ya kuwafumania wakiteketeza shule hiyo. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki na maelezo zaidi.
Ilikuwa ni kukuru kakara katika eneo la Olmoran, kaunti ya Laikipia. Milio ya risasi ilitanda kote kote wakati maafisa wa usalama walipokuwa katika makabiliano makali na watu waliojihami kwa bunduki ambao waliteketeza jengo moja la shule hii ya Malgwet muda mfupi baada ya mshirikishi wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya kuzuru eneo hili. Wenyeji katika vijiji vya Olmoran na Mirgwit wamekuwa kwenye safari. Wamelazimika kuyaacha makazi yao kutokana na hali tete inayozidi kushuhudiwa katika eneo hili.
Kila kona saa hii watu wametoroka, hakuna mtu yuko kwake hata saa hii. Kwa hivyo serikali ijua kwamba binadamu si kama mbuzi unaweza nunua, binadamu haitapatikana. Kwa hivyo serikali ichukue hatua mara moja kufanya operation hapa. Bunduki ni mingi.
Awali mshirikishi wa eneo la Bonde la Ufa George Natembeya alizuru eneo hili kutathmini hali ya usalama baada ya nyumba kadhaa kuteketezwa kwenye vijiji hivi.
Huwa maofisa wetu wa usalama pia. Kwa hivyo hawa jamaa sio labda anapiga ofisa wa usalama risasi kimakosa, anapiga kwa kukusudia. Hata maofisa wetu wakikuja hapa hawaji kwamba wanakuja kudeal na civilian population ambao wanatii sheria. Wanakuja na kudeal na criminals ambao wako tayari kupigana na serikali. Tutakana hata uchunguzi zaidi, ni nini kinaendelea pande ya Laikipia, nini inapangwa, na labda kuna uwezekano kwamba haya pia yanaendelea kwenda sehemu zingine. Na ndipo tumesema kama serikali sasa mahali imefika, tumechora mstari katika mchanga kwamba sasa hatuwezi kupita hapo tena. Tukipita hapo tena, Kenya inaanza kuwa banana republic.
Viongozi wa eneo hili wametoa wito kwa Wizara ya Usalama kuhakikisha operesheni inaendeshwa kwa haraka ili kuzuia mashambulizi zaidi.
Nyinyi wadosi mkiwa Nairobi, mtusikie vile tunawaeleza.
We are completely clear. The political leaders, the citizens here, we are very clear. We want only one thing. We want operation done and not a promise of operation.
Kwa sasa wananchi wanaendelea kuhofia maisha yao, wasijue la kufanya au pa kukimbilia. Daniel Kariuki, KTN News.
Mtazamaji, Wizara ya Afya leo hii imepokea jokofu 12 kutoka serikali ya Japan ambazo zitasaidia kuhifadhi chanjo aina ya Pfizer ambayo inatarajiwa kuwasili nchini hivi karibuni. Uwepo jokofu